Balikuya banajioneshana ni batu wenye bashaka kufa. Ase nikaanza bambia mboni wote mushakufa ni wale wale tule masura. Ukaonekana tu katoto kamwaka mkartie ndio kekanga. Nikamwambia huyu njoo ni mzima menyi mushakufa. Ase tushaka kufa me hatutatoka hapa. Nikamwambia mbona munijue kaka, mwende kwenye kubibi yenu mwenyewe mlikuwa na njole dada sawa mkartie. Ase hatutatoka. Mungu akaleta neema kukakia garso mama mbo ni sura ya mama umoya, akakia kanza bafukuza. Me wakanipiga akakia na shene wanafunga mo maimbwa. Kwenye anapenda nifungie mshingo wakanipiga hayo kushingo. Na njoo nikalamuka. Mbosa nilikuwa nalamuka vya vile mimi nasikia boga, mimi nikasema ah, kesho maombi hivi havina maana, sikusikia boga. Nikasema hivi tu kesho nenda kupriere. Maana juu siogope tena mulozi depuis nilianza kuya hapa. Mimi nato kama mulozi hazifaki kitu. Na njoo nikalamuka nikasema Mungu asifiwe. Tena juzi mimi nalala, mimi nalota tena wananivalisha bagi. Ile bagi siweke ilikuwa ya buchawi kani ya nini misiu. Mimi mtu mwalinivalisha bagi ni mkosefu sana. Iko ya mama tela. Maana ni maisha tu ya buzito sana. Kasema Mungu kancho vya hivi. Mimi naendelea msafari, mimi naona mwingine anakia ni kipofu, naye tena anakia tena ananibana. Kasema mimi sieni vya hivi. Mimi nashukuru kwa Mungu kuona ningali mzima. Tena nilikuwa na tate yangu mbona wanamuita ni mulozi, mimi ashaka kufa. Tena juzi mimi nalala, mimi naona wananibeba mugari. Ni gari iko sasa vile iye wanapandako kunyumba ngazi. Make mkartie wote bananza niona. Biko asema ile gari ya tate yake alikuwa tembelea ile yenye iko amo. Njo kwenye walinibebaka nifasi mwa mubaya sana. Mimi nafika mimi naona ile tate ananiambia mpaka nipate nafsi yako njoo nitosheke. Kamwambia nafsi yangu taifa nini ya siku napataka nafsi yako mimi natosheka. Mwelele ndoto nikakuta anaanza niambia tuonane naye kimwili, oro ni mwanamke. Ah, pale pale Mungu akaniletea mwanaume mweko na sex, mtu mweko na sex ya wanaume. Nikamwambia huyu njoo mtaonana naye. Mule mule mwetu mwenyewe nilikuwa kama mwenyewe alinifukuzaka mwelele shambre njoo ile venema tena pitikana. Na njoo nikamwambia huyu njoo mtaonana naye. Pale pale mimi natoka mamangu akakia akamwambia se gurigi wa mamu, gurigi wa mamu jira. Ase alimukali we basi niko mkali sana. Na njoo nikatoka mubusingisi nikasema Mungu asifiwe juu mimi sijui ni vita gani, haiko vita ya kawaida. Au na ilotata na niko na parcele kwa makaburi mbo bilikiabi kama vilikuwa kama mu mapepo manini. Nikalota wananibeba mimi na parcele ya $300 kwa makaburi. Mwele maevenema mimi nalala mimi nasikia bebe mwetu nalala na se mama iko ambia bakubwa yake.